Alitajae jina la Bwana na aache uovu, na aache uovu. Nalia mbele yako, natoa machozi, naililia nafsi yako, natamani iende kwa Baba. Bwana anawajua walio wake, Bwana anawajua walio wake. Je, Bwana anakujua asubuhi ya leo? Bwana anakujua, Bwana anakujua. Kama hujaokoka na ulianguka, asubuhi ya leo nakushauri kimbia mbele haraka ili upatane na Yesu, maana naangalia wanaowajua wale walio wa kwake. Biblia inasema Bwana anajua walio wake, na kila litajae jina lake lazima aache uovu. Leo ni siku ya toba, ni siku ya kugeuka kwa Bwana, ni siku ya kutafuta uso wa Bwana. Kama hujaokoka na ukuokoka vizuri, kimbia mbele, njoo utengeneze na Mungu wako, maana nasikia wingu limeshuka, nasikia Yesu mpatanishi yuko hapa, ananiambia nikuite kuokoka. Kama hujaokoka njoo. Ulikuwa unasali kwa ajili ya kuombewa ili upate muujiza na Yesu hukumtaka, kimbia uokoke leo. Muujiza bila Yesu hautakusaidia. Njoo uokoke leo, asubuhi ya leo. Kimbia hapa mbele haraka kwa ajili ya matengenezo ya Bwana. Haujaokoka, kimbia haraka, njoo tengeneza nafsi yako, tengeneza nafsi yako. Siku ya hukumu mchungaji hatakuweko, hata kutetea mchungaji wako. Mahakamani unaweza kutafuta shahidi, lakini mbingu hauwezi kutafuta shahidi. Utakuwa peke yako, Mungu atakuuliza peke yako. Jehanamu ipo na mbingu ipo. Ikimbia jehanamu leo, kimbia jehanamu leo, kimbia jehanamu leo, kimbia jehanamu leo, asubuhi ya leo, kimbia jehanamu, ule moto wa milele. Kimbia jehanamu, ule moto wa milele utakuangamiza mama, utakuangamiza baba. Njoo kwa Yesu leo. Mbinguni hatuendi kwa kikundi, mbinguni hatuendi kifamilia, mbinguni hatuendi kwa jopo. Kila mtu anaenda kipeke yake. Hautaingia mbinguni kwa sababu baba yako alikuwa mchungaji. Hautaingia mbinguni kwa sababu mama yako alikuwa mzee wa kanisa. Hautaingia mbinguni kwa sababu fulani alikuwa mwimba kwaya. Hautaingia mbinguni kwa sababu ya jambo fulani. Hapana. Hautaingia mbinguni kwa sababu ya kutoa sana. Utaingia mbinguni kwa sababu ya maisha matakatifu. Kama hakujakaa sawa, watu leo wanamdanganya Yesu. Watu leo wanafanya usanii kwa Bwana, hawatubu sawa sawa. Walikuwa wachawi na washirikina, hawaachi ushirikina wao, hawaachi madawa yao, hawaachi uchawi wao, hawaachi ndumba za bibi zao, hawataki kugeuka sawa sawa. Leo sikia injili hii, vile ulivyovilisi kwa bibi yako, nasema vinakufa. Yuko Yesu Mwokozi. Rudi upatane na Yesu wako, rudi upatane na Mwokozi wako. Ndio ninakuita kuokoka. Nafasi hii hautaipata tena. Kimbia kuokoka. Usisumbuke kutafuta makanisa ya watu. Usisumbuke kuhangaika madhehebu. Uso wakati wa kuzurura kutafuta madhehebu. Kimbia, patana na Yesu. Kimbia, njoo. Usiangalie mtu, usiangalie mtu, usiangalie mtu. Yesu aliniambia juzi ya kwamba yeyote atakayenionea aibu mbele za watu, nami nitamwonea aibu mbele za Baba yangu. Nasema kimbia mbele, maana kila neno ulilofanya kwa siri litakaa wazi. Lolote ulilofanya gizani litahubiriwa nuruni. Nasema kimbia mbele, patana na Yesu wako, patana na Yesu wako asubuhi ya leo. Okoka leo. Hey. Rudi kwa Bwana Yesu. Inawezekana kuna mahali ulikengeuka, kimbia mbele, kimbia mbele. Hukumu yaja, huna mahali pa kujitetea. Duniani mama yako anaweza kukutetea, baba yako anaweza kukutetea, mbinguni atakutetea nani? Hayuko atakaye kutetea. Likakarababa likandarabasaka. Mungu aliniambia jambo, aliniambia jambo, nikueleza ukweli ya kwamba anakuja mara ya pili, atayafunua uliojificha nayo, atajifunua yale uliyoyaficha. Kimbia mbele, ulikuwa mwizi, kimbia mbele. Kuna dhambi ulifanya mwingine hajui, kimbia mbele. Kuna jambo ulifanya alafu kama mtu alijua, kimbia mbele. Inawezekana wakati mwingine dhambi ya manunguniko, ulitenda dhambi, hauendi mbinguni, kimbia mbele. Sheketeria.
Fanya maamuzi. Asante wanangu mliofanya maamuzi. Wengine leo ni siku ya tatu kusikia injili hii. Mna neema, mna bahati. Achana na uchawi uliofundishwa na bibi yako. Achana na uchawi uliofundishwa na mama yako. Achana leo. Hautakusaidia. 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 Tumedanganyika. Sheberia baba baba. Rababa baba. Simama mlikoko. Baba sanda baba. Likaka baba baba. Na ukijihesabia haki mbinguni, ukijihesabia haki mbinguni uende. Leo nataka upatane na Mungu wako. Nataka upatane na Mungu wako. Mungu anataka anze upya na wewe. Mungu anataka anataka anze upya na wewe. Nilimwambia Mungu ni rehemu, mimi ni mwenye dhambi, ni rehemu. Wewe umeniona vya kutosha, wewe wanijua. Tumetamani kujulikana na watu, tamani kujulikana na Yesu Bwana. Endelea kuomba kabla sijakuongoza sala ya toba. Endelea kuomba kwa Bwana toba. Onyesha toba ya moyoni ndani yako. Mtoto kijana, mbinguni hakuna cha mtoto, wote ni sawa. Mbingu zinaangalia. Uliiba peni jirani yako, ulimwibia peni shuleni, haukutubu hiyo dhambi. Mungu anakuhukumu. Moto wa milele unakuhusu. Mwambie Mungu ni rehemu leo. Hey! Hey, shaka papa. Rekere baba baba baba. Oh! Hata wewe unanitazama, kama kuna mahali haujakaa sawa, chukua nafasi ya kutubu. Anza kuinua mikono yako mahali ulipo. Wewe unaniangalia kwenye televisheni yako, kwenye simu yako, natangaza wokovu kwako. Mungu anakuona. Umeikimbilia miujiza sana, lakini hujamkimbilia Yesu. Yesu anahuzunika na lia. Yesu anahuzunika na lia. Nasema rudi mbele za Baba leo, anza kurudi kwa toba. Kama hao watu wanaomboleza madhabahuni, anza kuomboleza na wewe nyumbani kwako, anza kulia mahali unanitazama. Mara nyingi umekuwa na vitu vibaya, Mungu anakuona. Nimesimama kama mjumbe wake. Mungu anakuona, Mungu anakuona, Mungu anakuona. Pokea wokovu wako leo, pokea msamaha wako leo, pokea wokovu wako leo. Tumedanganywa ya tosha, tumedanganywa ya tosha, tumedanganywa ya tosha. Tusifarijiane wapendwa, tumefarijiana, tumedanganyana, tumefarijiana, tumefarijiana sana. Oh, oh, narudi, narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe. Baba narudi, narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi Yesu, narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi. Baba, mimi si mwema kuliko wao, mimi sio mtakatifu kuliko wao. Baba, ninachukua nafasi ya kurudi kwako, mimi na kanisa lako. Sante uliyenitenga kuwa mjumbe wa Agano Jipya na mjumbe wa nyakati za mwisho, na mjumbe wa nyakati za mwisho. Baba, leo tumehubiri kwa sababu ya matumbo yetu, tumehubiri kwa sababu ya njaa zetu. Hatujahubiri watu waache dhambi, hatujahubiri watu wakugeukie wewe. Tumewapatanisha na sisi kuliko wewe. Ee Yesu, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema kwa ajili ya madhabahu zako, naomba rehema kwa ajili ya utumishi wewe Bwana. Ningehukumiwa kwa sababu ya uchungaji nilio nao. Ee Mungu, ninaomba rehema kwako Kristo. Naomba toba Mungu Mungu aliye hai, inua watu ambao watasema kweli ndani, inua watu ambao watanena kweli yako. Ninaomba toba, najipatanisha kwako. Yesu, ninaomba toba mbele zako, naomba toba, naomba toba Mungu mwenye nguvu, unirehemu na kunisamehe, nirehemu na kunitakasa. Nimekuja mbele zako e Bwana, nisamehe kwa kutonena kweli yako. Hawa watu wangeenda motoni, e Bwana, nisingesalimika. Hawa watu wangeenda motoni, mimi nisingelipona. Naomba toba Mungu wa Israeli, naomba unirehemu Bwana, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Baba, naomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba rehema zako Baba. Naomba rehema, naomba rehema. Wewe Bwana umesema unapenda rehema, unapenda rehema, unapenda rehema Yesu. Naomba rehema zako, rehema kwa Tanzania, rehema kwa kanisa la Tanzania, rehema kwa watu wako, rehema kwa kanisa la Tanzania. Yesu, naomba rehema kwa ajili ya madhabahu ya Tanzania. Naomba rehema Yesu kwa ajili ya madhabahu ya Tanzania. Tumekuasi, tumekuacha. Mungu tusamehe, tunarudi kwako Mungu. Tuko tayari kutembea na wewe, tuko tayari kutembea na wewe, tuko tayari kutembea na wewe Yesu. Tusamehe. Nimekutenda maovu mengi Baba, samehe Baba, nakuhitaji. Nimekutenda uovu mwingi Baba, samehe Baba, nakuhitaji. Amen. Tulia nisikilize. Mtoto wa Mungu nisikilize. Tulia unisikilize. Na hata watoto wa wachungaji asilimia kubwa huwa hawaokoki. Watoto wa wachungaji hawaokokaki. Mbinguni hamuendi kwa sababu baba ni mchungaji. Mbinguni hauendi kwa sababu baba ni askofu. Mbinguni utaenda kwa matendo yako mema. Nisikilize mwana wa Mungu, nikuongoze sala ya toba. Mungu anirehemu na anisamehe. Laiti Yesu angekuja leo, hili kundi lote lingelibaki. Tumehubiri mafanikio kuliko kuwahubiri watu wageuke mioyo yao, wamgeukie Mungu wao. Huu ni ujumbe Mungu amewachia siku ya leo. Kuna kitu Mungu anakusudi. Yesu anakuja mara ya pili. Patana na Yesu wako asubuhi ya leo. Inuka ukae vizuri, piga magoti vizuri. Inua mikono yako. Nataka utubu kutoka moyoni. Inuka tu, msimame wote, msimame kabisa. Simama kabisa. Zunguka hivi. Simama kabisa, inua mikono yako juu.